Sisi watoto wa madrasa tutaendelea mpaka asubuhi na patachimbika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umma huu unahitaji salamu zako. Wakati wa Tanzania na hasa Dar es Salaam, jiji ambalo wapiga kura wengi wa nchi hii wanatoka katika jiji hili, ukituhakikishia pia salama ya mkoa wetu tutafurahi sana. Karibu sana Sheikh Abubakari Musa Kunenge, Alhadi Musa Abubakari Musa, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, baba yangu wajina wangu Abubakar Zubeir bin Ali, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, mashekhi mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali mlioko hapa, waumini na wote wenye mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlioko hapa, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kukushukuru wewe pamoja na viongozi wenzako wa dini ambao wakati wote mmekuwa mkiombea nchi yetu amani, wakati wote mmekuwa mkimwombea Mheshimiwa Rais na kutuombea mafanikio sote kama Watanzania, nchi yetu iweze kuwa na amani na nchi yetu iweze kupata ustawi ili kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania yanakuwa maisha bora wakati wote. Lakini Mheshimiwa Mufti, ni kutokana na dua zenu, kutokana na maombi yenu, kutokana na utaratibu wenu wa maisha pamoja na maadili mnaokuwa mtupatia sisi tunapokuwa tunahudhuria katika nyumba za ibada au tunapokuwa tunapata mafunzo mbalimbali, imetuwezesha nchi yetu kuweza kuishi kwa kuvumiliana. Tunafahamu nchi yetu haina dini, lakini wananchi wana dini mbalimbali, lakini tumeishi kwa upendo na tumeona hata leo tuko hapa wote ni dini ya Kiislamu, lakini madhehebu mbalimbali, na yawezekana kuna wengine walio hapa sio Waislamu, lakini tumejumuika kama Watanzania. Tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafundishwa katika Qur'an, tunaambiwa watasmi bihablillahi jamia wala tafarraku. Na hii ndiyo siri kubwa ya mafanikio ya nchi yetu: upendo, mshikamano na kusaidiana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni kushukuru sana wewe pamoja na viongozi wa dini wengine kwa kufanya kazi kubwa sana ya kufanya taifa letu liendelee kuwa taifa moja na kutuombea dua Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa. Na mnafanya haya kwa mapenzi yenu bila kushurutishwa, mkifahamu kuwa ni wajibu wenu kama viongozi wetu wa dini, viongozi wa kiroho, lakini ni wajibu wenu kama Watanzania, na mkiwa ni wazazi wa sisi waumini wenu, kuhakikisha kwamba tunaenda sawasawa. Pili, Mheshimiwa Mufti, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wakazi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunakushukuru sana wewe na viongozi wote mliokubaliana mkaamua kufanya maulidi hii ya kitaifa iwe katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mmetupa heshima kubwa, tunaona faraja, na hasa tukizingatia kwamba kipindi hiki tumeanza, tuko katika kipindi cha uchaguzi, na uchaguzi una mikiki mikiki mingi, lakini inshallah naamini kwa baraka hizi za siku ya leo kufanyikia katika mkoa wetu na dua mbalimbali ambazo mnatuombea, tutapita salama. Ni bahati kubwa sana kwetu. Na nichukue nafasi hii vile vile kuomba Mheshimiwa Mufti, msichoke kutuombea tupite salama, tuendelee kupata ustawi katika mkoa wetu.
Tumemaliza kupiga kura. Sasa hivi ni kipindi ambacho tunafanya shughuli inafanyika ya kuhesabu kura. Mimi niwahakikishie tu, kaka yangu hapa, ndugu yangu hapa Alhadi amesema kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, ni kweli mkoa wetu uko salama, ni shwari kabisa. Tuendelee na ibada mpaka asubuhi bila wasiwasi wowote. Msiwe na wasiwasi hapa tulipo na hata huko tutokapo na tutakapokuwa tunarudi majumbani kwetu. Kwa hiyo hilo ni kuhakikishie tu kwamba swala la usalama hatuna wasiwasi nalo, tuko vizuri, tuendelee kufanya ibada. Mheshimiwa Mufti, pamoja na ambao tuko hapa sote, ni wakati wa kutafakari. Haya tunayoona sasa yametengenezwa. Mafanikio haya ya sisi kuwa hapa katika umoja huu hayajachipua kama uyoga, ni jitihada zimefanyika. Na jitihada hizi, niombe sana wazee wangu, ziwe ni jitihada endelevu, zinatokana na malezi na mafunzo tunayopata au mliokuwa mkipata nyinyi. Kwenda viongozi mbalimbali tunapita. Niombe sana viongozi, Mheshimiwa Mufti na viongozi wa dini, tuendelee kutoa ilmu. Kwa ilmu ya dini ndio inatufanya tuwe waja wema zaidi, tuwe wananchi wema. Elimu ya dini ina kila kitu ndani yake. Inatuelekeza jinsi gani tuweze kuishi sisi kwa kuvumiliana. Inatuelekeza namna gani tupate riski zetu. Inatuelekeza namna gani tufanye kazi. Inatupa utaalamu, kila utaalamu, hata utaalamu wa afya zetu. Inatukataza tuache mambo machafu, mambo ya rushwa, mambo ya ufisadi na mengine yote. Ni katika ilmu. Na kwa sababu ya ilmu hiyo leo sote tuko hapa. Yawezekana tuna mitazamo tofauti, lakini kwa sababu ya ilmu tulionayo imetuwezesha kuweza kujua tuishi namna gani na tuweze kuzungumza kwa hoja na kuvumiliana na kufahamishana. Kwa mimi ombi langu kwa siku ya leo, siku ya Maulid, ni swala kubwa la ilmu. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mtihani wake mkubwa wa kwanza, mashehe mtanisaidia kama nitakosea na waomba radhi, aliwaambia iqra, ilmu, soma. Huwezi kufanyikiwa bila kuwa na ilmu. Kwa mimi niombe sana, tumeambiwa tumepata kigezo kizuri, tumepata mfano mzuri, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiishie hapa kukusanyika tukasoma kaswida, tukazungumza, twende katika matendo. Na tukifanya hivyo nchi yetu itaendelea kupata ustawi, mkoa wetu utaendelea kupata ustawi. Nashukuru sana kwa nafasi ulionipa. Wewe ndio mgeni rasmi, lakini umeona mimi nani leo niweze kuzungumza kwenye hadhara hii, lakini nashukuru umenipa nafasi ya kusalimia, na mimi niwashukuru sana wote mliofika hapa, nishukuru sana mlioandaa. Na wakati mwingine Mheshimiwa Mufti, Dar es Salaam hapa ni karibu, ikiwa kuna uzito, mimi niko tayari kupokea tu shughuli hizi. Leta leo, kesho, kesho kutwa inshallah. Napenda na wenzangu, lakini napenda zaidi tuendelee kupata baraka kama hizi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.